Tuagiza kwamba leo utafanya ziara kutembelea maeneo yote kwenye mkoa wako ambayo Mheshimiwa Rais alitoa maagizo. Mimi nipende tu kukutaarifu kwa kifupi, mimi pamoja na timu yangu kwa maana ya mkurugenzi wa manispaa na mkandarasi tulifanya kikao juzi. Hili lilikuwa ni lengo ni kufuatia yale maelekezo yako uliyoyatoa kwenye ziara yako ya mwisho. Na mimi nikuhakikishie tu kwamba machinjio haya kutokana na maelekezo uliyoyatoa kwa kweli utekelezaji wake unaenda vizuri na tunatarajia kazi hii itakamilika kwa wakati, na kama ambavyo umeelezwa na wataalamu wetu wanatarajia mwishoni mwa wiki kufanya majaribio ya awali kwa maana ya mbuzi, lakini mengine nafikiri utaeleza wewe kwa kirefu, na tunatarajia kwa kweli kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo yake tarehe 16 mwezi wa 9, kwa maana ya miundombinu ya jengo lenyewe kwa ujumla wake lilikamilika kwa wakati, lakini ni vifaa hivi kama mashine ndio zilikuwa bado hazijakamilika kufungwa kutokana na changamoto zilizojitokeza hapa katikati kwa maana ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo nikukaribishe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kwa maelekezo utakayoyatoa. Karibu.
Nimepita kukagua hali hatua tuliofikia sasa hivi na nimeangalia hali ilivyokuwa nilipofanya ziara yangu ya mwisho. Nafahamu kwamba tumekuwa na changamoto kwa ajili ya kufunga vifaa kutokana na tatizo ambalo tunafahamu kama ulivyoeleza la corona, lakini vifaa vimefika na ufungaji unaenda vizuri. Kimsingi hii machinjio ni miongoni mwa miradi ambayo mikubwa katika mkoa wetu na nchi yetu vile vile, lakini ni miongoni mwa miradi ambayo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo tuweze kukamilisha ndani ya wakati. Sasa mimi napenda kutoa taarifa tu kwamba miradi hii yote ambayo Mheshimiwa Rais alitolea maelekezo tutaikamilisha ndani ya wakati. Na hii machinjio tumeambiwa kwamba mwisho wa wiki tutaanza kuangalia ile line, ile mashine zinazochinja mbuzi, na kabla ya kufikia tarehe 20 Novemba mashine hii itakuwa tayari zimefungwa na abattoir au kiwanda hiki kitakuwa kinafanya kazi. Mmeona mitambo mingi imefungwa na inaendelea kufungwa, na ukiangalia kweli mitambo yenye uwezo mkubwa, na kama upande wa ng'ombe tutafanya shifti ya saa moja ni ng'ombe 1000, kufanya masaa matatu ng'ombe 3000. Mnaweza kuona hali ya ukubwa wa mashine wa machinjio hii, na matarajio yetu ni kwamba itaweza kusaidia wananchi wetu kupata nyama ambayo ni nzuri, itaweza kusaidia kupata katika masupermarket yale tutaweza kupata nyama zile ambazo, kwa sababu tutaacha kuagiza. Watu hapa wanapenda kuagiza nyama nchi jirani, nchi nyingine, lakini hata nchi za nje mpaka nchi za Ulaya, lakini nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zina mifugo mingi sana na ng'ombe wengi sana. Kwa hiyo pamoja na kuhudumia wananchi, lakini itasaidia kuiongezea manispaa na serikali kwa ujumla mapato, kwa sababu nyama utaweza kupeleka nje ya nchi ukapata oda mbalimbali, na kwa hiyo itasaidia. Na kitu kubwa kuhusu machinjio hii, hakuna mazao yanayotupwa. Kutakuwa kuna nyama, kutakuwa kuna ngozi vile vile zitatumika, kutakuwa kuna pembe zitatumika vile vile, kutakuwa hii mambo ya utumbo na vingine havitupwi vitatumika. Lakini kubwa zaidi tunaona hata vile vinyesi vya ng'ombe vitatumika kutayarisha gesi na ambayo itatumika kurudi katika kiwanda chenyewe machinjio hii, na nyingine itatumika katika incinerator, hiyo mitambo inayotumika kuchoma ng'ombe au mbuzi watakaopimwa na kuona kwamba hawaifai kutumika kwa mahitaji ya binadamu, basi watachomwa pale. Na mashine zitakazotumika pale ni zile ambazo hazitaleta harufu na kuleta tabu kwa maeneo ya jirani. Mnaona tumeangalia mashimo pale, mabwawa mbalimbali au ponds ambazo zitatumika kuboresha maji yale yasiwe na harufu, yasikere watu, yasiwe na madhara. Kwa hiyo tumeona pale, na tunatarajia tukisha tunavyoendelea, kuna eneo lile la pembeni kuna nyumba 14 tutalipa fidia tuweze kuongeza ukubwa wa machinjio hii, na nimeeleza hapo mwanzo kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu vile vile ametoa agizo reli ile iweze kufika hapa, na sasa hivi tathmini inafanyika na wataalamu jinsi gani reli ile itaweza kufika hapa. Vile vile Barabara hii ambayo inakuja hapa tayari tumefanya utaratibu kunaweka mkandarasi. Changamoto tunayoipata ni kwamba tunaangalia unapopitisha mashine zile kubwa, zile nyumba za pembeni kidogo zinapata athari. Kwa hiyo itakuwa ina njia ya kupita kwa barabara, itakuwa ina reli. Na hawa wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo hapa za nyama, baadhi yao tutawachukua katika machinjio hii, wengine watapata mafunzo, na wale ambao hatapata nafasi tumeshapata eneo na kulipa fidia ambapo watapata sehemu ya kufanyia biashara zao. Kwa hiyo nasema hii machinjio ni mkombozi kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, ni machinjio ya kisasa kabisa, mnaona mashine zilivyo, na itakuwa msaada mkubwa kwa wananchi wetu. Hatutakuwa na wasiwasi kwamba atakula nyama ambayo unachinjiwa chini au ambayo haijapimwa. Baada ya kusema kwa kweli, niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu mnatusaidia kuelimisha wananchi waweze kujua, kuhabarisha.